Vizuri?
Bado kidogo, bado sijui nini kinaleta shida.
Alafu sauti ni kama inachelewa kufika hivi. Inapita kuna buffering inafanyika naona.
Hapo ulikuwa unasikika alafu imekata. Hebu ongea tena.
Hapo vipi, mnanisikia vizuri?
Hapo tunakusikia.
Okay. Sawa sawa.
Hebu jaribu hapo tena.
Hapo vipi?
Oh,
Bado au sauti imekuwa kali?
iko juu sana. Ngoja tupunguze.
Imezidisha chumvi.
Tumezidisha.
Ila iko clear. Yaani kuna clarity ya sauti au nijaribu kutumia mic?
Hapo kuna clarity. Hebu ongea tena kidogo.
Na hapo vipi sasa kwa wakati huu?
Hapo sawa.
Okay.
Nadhani hata volume ya sauti inasikika vizuri.
Okay, sawa.
Ndio tunaweza tukaweka hiyo screen iwe kubwa kidogo.
Na mtandao vizuri, mko na wifi, hamna hakutakuwa mtandao shida unakatakata.
Ah, no, hapa tu kwenye hoteli kubwa, sidhani kama kuna shida ya mtandao.
Sawa. Yes, hakutakuwa na shida.
Hii ni hoteli ya kimataifa.
Ndio.
Ah, uliniambia kwamba okay. Umesema unaweza karekodi, eh?
Mimi na rekodi hapa, mimi kwangu kila kitu kiko set up, so nitaituma hivi.
Naona this meeting has been recorded, sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Nadhani hii itatosha. Sasa
Ndio.
nadhani kwa hapo inaweza ikatosha. Naomba niulize hivi, mtu kwa mfano tuko watu 10, mtu anataka kumuuliza mwalimu swali.
Atakuja hapo ulipo. Atakuja hapo ulipo.
Okay.
Ili nimsikie vizuri na wakati mwingine nimuone.
Okay.
Yeah.
Hapo unanisikia?
Nakusikia tu vizuri.
Unasikia, eh?
Yes.
Najaribu kutafuta distance ili tuone kama mtu asimove sana.
Yeah.
Hapo.
Hapo nakusikia kwa mbali kidogo ila nakusikia na kukuelewa.
Okay.
Yeah.
Kwa sababu kuna wengine ambao watakuwa na sauti ndogo, kwa lazima. Okay, sawa.
Wakati mwingine wanaweza labda kuandika swali then wewe ukawa unasoma kwa sauti ili kama mtu hayuko comfortable kumove anaweza akauliza au akawa anauliza wewe ambaye uko karibu na mimi ukawa unarudia kile ambacho yeye anauliza ili mimi nikusikie wewe.
Sasa Okay, sawa.
Yes.
Nadhani tutatumia mbinu zote ambazo zitakuwa ziko possible.
Yes, ambazo zitawezekana. Yes.
Ehe. Sasa ambacho tumefikiria na management, tumefikiria kwamba tumtafute mtu mwingine wa Arusha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wa Arusha hapa ambaye naye ni mtaalamu kidogo wa AI.
Ndio.
Kwa hiyo yeye atakuwa na support kwenye mambo ya, kwa mfano umesema kwamba mwanafunzi download kitu fulani, alafu anakuwa na chechemea.
Ndio.
Kwa hiyo yeye atakuwa na control humu ndani.
Ndio.
Kwa hiyo utakuwa ni main facilitator, lakini yeye atakuwa anatuassist kama technical expert wa humu ndani. Sawa?
Kidogo.
Umenipata, eh?
Yeah, mlisimama kidogo. Nimekuelewa.
Yeah. Kwa hiyo sasa tulikuwa tumempata jamaa mmoja anaitwa ni mwalimu wa chuo cha uhasibu Arusha.
Ndio.
Tutakuwa naye hapa kwa ajili ya kuassist. Yeye ni mtu wa infographics nimeambiwa, na anafahamu kidogo AI. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa kama kuna mambo ya technicality za wanafunzi za hapa na pale ili wa assist.
Ndio. Sawa.
Ya, sasa na sisi kwa tumesema kwamba aje siku mbili tu ili kuleta ili wanafunzi waone kwamba ni physical kweli kweli.
Ndio.
Atakuja siku ya kwanza na siku ya pili. Kwa nadhani siku zingine ambazo mbili ambazo tulikuwa tumeshazoea sasa tulikuwa tunaenda sasa hivyo hivyo.
Ndio.
Yeah, kwa sababu ni mtu hapo gharama zake sio kubwa.
Ni sawa sawa.
Hakuna haja kumsafirisha, hakuna haja kumpa hoteli.
Yes.
Tutampa tu posho kidogo kwa ajili ya muda wake.
Sawa.
Ni anaitwa Dr. Asei.
Oh.
Nadhani tutakuja kumtambulisha tunapoanza. Kwa hiyo nitaka tufanye hiki kitu ili tuwe na uhakika, ili nikitoka hapo, kwa sababu ili sasa kibaki tu nifanye tu setup ya ukumbi.
Yes, yes. Yes.
Kwa sababu huyo IT hata kesho ni Jumapili, pengine ni kanisani na vitu vingine.
Ndio.
Nadhani kwa hapo sauti iko very clear na wewe unaonekana very clear.
Yeah, very clear. Ni kama tuko hapa tu karibu.
Yeah. Ya, kama tuko hapa.
Teknolojia ina raha.
Ya, nadhani hiyo imekaa vizuri. Sasa naenda benki.
Ndio.
Shachelewa. Nitaka nikachukue statement ya watu ambao wamelipa ili nijue watu wangapi.
Okay.
Saa 6 kasoro 4. Na wanafunga saa 6 kamili. Okay, sawa.
Okay.
Lakini tutajua Sababu mpaka juzi walikuwa wamelipa watu.
Uh-oh.
Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri kwamba wataongezeka wengine na wengine watakuja mpaka hata Jumanne.
Yes.
Najua kwamba wengine watakuja. Kwa hiyo nadhani
Ya, kwenye physical bwana, mtu hawezi kuja hapo kama hana nia ya kulipia. Kwa hiyo hii isikupe stress, unaweza ukasort up siku ya pili, ya tatu, hamna shida. Yeah.
Yeah. Okay, sasa nadhani hapa tumeshafanya test, tumeshamaliza. Kinachobaki tu ni kufanya setup, alafu tukitoka hapa basi tutachati tu tutengeneze ratiba.
Sawa.
Kwako ni saa ngapi? Kwa sababu mimi nilikuwa nimeambiwa saa 3 asubuhi. Itakuwa ni inconvenience kwako?
Yes, mi saa 3 kwa sababu ni saa 2:30 huku tunatangulia. Kwa hiyo saa 3 mi kwangu ishakuwa saa 5. Kwa hiyo mi niko comfortable.
Saa 5. Okay.
Yes.
Basi sawa.
Yes.
Alafu tuweke ratiba sasa kwa wale watu wa online.
Ndio.
Sasa okay, online na inabidi kama tuwape hii link nao waingie.
Yes.
Kwa hiyo watu ambao watakaomisi, kwa mfano pengine wakiwa committed kwenye ofisi zao, kwa sababu nimegundua kuna ratiba moja ambayo nimegundua hapa.
Ndio.
Kuna mkutano mkubwa sana wa wakuu wa mashirika yote ya taasisi za serikali, wote wanakaa Arusha hapa kuanzia tarehe 27 mpaka tarehe 20 mpaka tarehe 30.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikagundua kwamba kumbe ndio sababu maafisa uhusiano wengi watakuwa na mabosi wao hapa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi sio shida kwetu, lakini hata kwenye ufunguzi tunaweza, kwenye kufunga tunaweza tukamuomba ma CEO wawili waje watufungie siku ya kufunga, sababu watakuwa wako available hapa.
Ndio. Safi kabisa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilichokigundua kiko hapa. Nimeenda AICC pale pako very very busy kufanya maandalizi, kwa sababu ni mkutano ambao rais ndiye anaufungua.
Yeah. Ndio.
Na mkutano ambao unachukua ma CEO wote na wenye viti wote wa bodi, mashirika yote ya, kwa hiyo ni mkutano mkubwa sana hapa.
Yes. Yes, yes.
Ya, kwa hiyo nadhani tumeweka sawa. Tutatuma hiyo link. Sasa in case kwa wachache ambao watakuwa wanashiriki online, kama hawataweza kushiriki, tunafanya tuna record alafu tunarushia.
Yes. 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 Yes.
Na okay, sawa.
Kwa utaratibu wangu unachokifanya, kwa sababu kwanza kabla sijasahau, watu wote wa online kama ni leo jioni au kesho tufanye majaribio, kwa sababu kuna watu wengine bado Zoom inawasumbua, watu wengine wana shida, kwa hiyo wapate experience kabla, kwa sababu inakuwa ukianza tu moja kwa moja kunakuwa na shida, tunachelewa kipindi, mtu analalamika, nimelipia link inasumbua.
Na wengine
Kwa hiyo leo jioni au kesho tufanye majaribio kwa ajili ya watu wa online. Sasa mimi ninachofundisha ni kwa sababu ni teknolojia mpya, kwanza kunakuwa na hizo recordings. Kwa hiyo wote hata ambao wapo kwenye physical, kwa sababu ya mambo mengi tunaweza kuwa tunaenda haraka haraka, huwezi kucatch up vitu vyote. Kwa hiyo watahitaji muda wa utulivu labda usiku. Kwa hiyo wote whether ni physical au online watakuwa na access na recorded video wote.
no, sawa.
Na kwa kuwa tutakuwa wote kwenye grupu moja la WhatsApp, huwa pia mimi huwa silali, huwa nawasaidia wanafunzi usiku kucha mmoja mmoja, huwa sometimes na hadi saa 10.
Yeah.
Kwa hiyo wote ambao huwa wana shida, hata zile
Yeah.
kulikuwa na connection imefail kidogo. So nilikuwa na, unanisikia hapo?
Tena tunakusikia?
Yeah, nilikuwa naeleza kwamba kuna mwingine, chukulia mfano mtu ni profesa au sio, kwa hiyo anaona ile aibu kwamba niulize kitu hiki, huenda kila mtu anakijua. Kwa hiyo wale watu wao wanakuja inbox kwamba bana, mimi kwa kweli nimesikiliza sijaelewa hapa, nisaidie. Kwa hiyo huwa pia na hiyo room ya watu kuja inbox kuuliza binafsi, na mimi huwa nawaelewesha. Nafanya hata meeting, huwa natumia Google Meet kwa sababu ni rahisi, kwa hiyo naweza kufanya one on one nje kabisa ya utaratibu wetu wa muda wa timetable. Kwa hiyo ndani ya hizi siku 5 sitegemei kwamba tutamaliza mtu hajaelewa kitu, kwa sababu anao hiyo freedom kuhudhuria live, kuangalia recorded na kuja binafsi inbox kuuliza kitu ambacho hajaelewa, na mimi nitakuwa tayari kumuelewesha. Kwa hiyo huo ndio utaratibu ambao huwa nautumia.
Okay, sawa. Kwa hiyo nadhani tuwape hizo modality, jamani, kwamba tutoe taarifa jamani kwamba jioni tutatest mitambo kwa watu wa online ya kuingia, ya kulogin na vitu vingine, lakini kwenye mafunzo yetu tutakuwa na, kama tutakuwa na recorded, hiyo recorded ili uipate lazima uwe umelipia, lakini tunakuwa na live, lakini vivyo tunakuwa na one in one kama kuna changamoto, yes, access one in one.
Yes, yes. Yes. Ndio. Yes, access. Yes.
Kama una changamoto au hujaelewa, unaruhusiwa kumuuliza mwalimu na anatoa muda wake kwa ajili ya kufafanua.
Yes, yes. Yes.
Lengo ni kwamba kila mtu ambaye atahudhuria atoke na kile kitu ambacho tulichokuwa tumetarajia.
Yes. Ndio, exactly.
Nadhani tukitoka hapa, nadhani tuweke tu tunaweza tukatumia hiyo link, the same link, au tunaweza tukatumia link nyingine,
Ndio. Same link. Na kitu kingine sasa, kuna watu ambao kwa mfano wewe unaona nimekutumia WhatsApp, sasa unataka nikutumie kwenye nini? Kwenye email, kwa sababu kama mtu ana login na kompyuta na vitu kama hivyo.
email.
So pia nitawaelekeza hivyo kwa sababu ni rahisi kucopy hiyo link kujitumia mwenyewe kwenye email, au kama kutakuwa na watu tuna wazee ambao tutawasaidia sana, basi watakuwa wanatuma email zao, tunawasaidia moja kwa moja link tunawatumia ili wasihangaike.
Yeah. Kwenye email. Okay, sawa.
Nadhani hiyo ya ku zote sawa na okay sawa, nadhani tuseme hivyo kwa sababu hata mimi nilikuwa nimesha copy kwenda kwenye email yangu nikajikuta nimeshanitumia kwenye email.
Ndio. Okay, sawa, sawa.
Kwa sababu nani kompyuta yangu WhatsApp yake iko very slow. Kwa hiyo inafungua muda mrefu.
Yeah. Sawa.
Ya, lakini nadhani maelezo yote haya tu tuyafanye alafu tuendelee.
Mna cameraman ambaye atakuwa anachukua matukio yenu kwa ajili ya reference ya baadaye.
Cameraman tutamtafuta hapa hapa Arusha, tutampata mmoja.
Sawa. Sawa. Sawa.
Nadhani siku ya kufunga nadhani hata tutapata hata media moja ya ku brief ku cover namna ambavyo tutakavyo tumepanga.
Yes. Sawa. Vizuri, yes. Ndio.
Yeah.
Sawa.
Nadhani hapa tumetest iko very clear.
Yes.
Sidhani kama kuna changamoto.
Yeah, iko vizuri tena hapa mimi natumia tu mtandao wangu wa kawaida.
Iko very clear nadhani. Yeah.
Na kingine pia utakuwa tunahamasisha tupate majina yao mapema, tuandae vyeti vyao ili siku ya mwisho tuwe tayari na vyeti vyao viko tayari.
Kwa sababu exactly, au umenikumbusha kitu ya.
Yeah.
Kwa hiyo okay sawa. Nadhani tuandae hiyo link ya watu waliolipia. No, tuandae hiyo link ya watu ambao wamejiandikisha.
Yes. Yes.
Then ndani pale tutaambia jamani kama tunaomba ulipie mapema majina yenu yawe mapema ili tuandae viti mapema.
Yes.
Nadhani itakuwa vizuri zaidi.
Ndio, ndio.
Okay sawa, nadhani tumeweka sawa. Kwa hiyo mimi niongee na watu hotelini namna ya kupanga hapa ili tuone kwamba tupange katika muda upi.
Ndio. Yes. Sawa. Kwa hiyo muda wote kama mtakuwa mnahitaji tena kufanya majaribio, mimi muda wote nipo. Naweza tukafanya tena baada ya setup na kila kitu.
Okay sawa.
Sawa. Asante.
Okay sawa, ni vizuri sana na nadhani iko sawa.
Ndio.
I want people to join my AI master. Hatua moja mbele tena katika dunia ya mabadiliko. Akili bandia tutaweza. Fungua akili zako kwa mwangaza mpya. Akili bandia ndiyo siri ya kufanikiwa maishani. Karibu ujiunge nasi, pamoja tutapata furaha halisi. Kwenye kila sekunde inayopita, teknolojia inashamiri. Hakika huwezi kosa kujua, akili bandia inakusaidia. Akili bandia ndiyo siri, ndiyo siri ya kufanikiwa maishani, maishani. Karibu ujiunge nasi, pamoja tutapata furaha halisi. Mara nyingi ulidhani ni ndoto, lakini sasa imekuwa kweli. Ujumbe wetu sisahaulike, twende pamoja tuvuke milima. Akili bandia ndiyo siri, ndiyo siri ya kufanikiwa maishani, maishani. Karibu ujiunge nasi, nasi, pamoja tutapata furaha halisi.